Bana, kama Marafiki Station. E bwana, nataka nikufundishe kitu kimoja. Kwa nini unatumia CapCut afu then inakuja na matangazo au mwishoni inakuwa ina ile watermark au katikati ina watermark, na umetumia muda mrefu haijawahi kusumbua hivyo, lakini nowadays inakuletea watermark ukiwa unatumia kwenye kuedit video au unataka utengeneze katangazo kako kupitia CapCut, inakuletea hiyo watermark. Ninapozungumzia watermark namaanisha maandishi ya nyuma ya video au katikati ya video au ndani ya video ambayo yanakuwa yanaandikwa CapCut. Ni kwa nini inatokea hivyo na kwa nini imeanza hivyo? So kama unahitaji kutumia CapCut alafu inakuletea matangazo au watermark ya design hiyo, basi cha kufanya ni kitu kimoja tu, njia rahisi nakupa leo. Ingia kwenye CapCut yako. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, hapa naona siko nayo, lakini utaingia kwenye CapCut afu then utaiuninstall, utabadilisha email ya kwenye Play Store, alafu then utaidownload upya ukiwa umebadilisha email. Baada ya hapo utaendelea kuitumia na utaenjoy, haitokuwa na watermark tena. Kwa hiyo utakuwa umesolve tatizo la watermark. Na wameweka watermark, it means kwamba wanahitaji ulipie ili ku remove hiyo watermark. Sasa ukisema ulipie, it means kwamba inakuingizia tena gharama na pengine muda huo hauko na fedha ya kulipia. Na kibongobongo sio wenyewe tunajijua, mitonyo inakuwa ni migumu sana, then uanze kuspend kwenye issue ambazo pengine hazijaanza kukuingizia kipato. So cha kufanya ni kubadilisha email, kwa sababu wao wanachokifanya kwamba kwa mtumiaji wanakuonjesha, kwa mtumiaji ambaye ametumia zaidi ya miaka 2 wanampa watermark, it means kwamba ameshaitumia na ameenjoy huduma ile, kwa hiyo anahitaji kuendelea kuitumia, basi alipie. Kwa hivyo basi wewe utakuwa umeweza kufanikiwa kuondoa hiyo watermark kwa kubadilisha email tu. Ila pia kuna vitu vingine nataka nikufundishe hapo ambazo kama unaweza kawa pengine ni mfanyaji mzuri wa tutorial lakini haujui namna gani unaweza kawa na edit. Kuna screen recorder nitakuja nitaielezea, ila pia leo niko na hizi video editor ambazo zitakusaidia wewe kwa beginner ambao unaanza kufanya tutorial za video kupitia mtandao wa YouTube, basi utakuwa unazitumia kama zifuatavyo. Unaweza kaitumia hiyo CapCut, then unaweza kaitumia hii hapa, kuna YouCut Video Editor. Hii hapa ni nzuri sana kwa sababu haina limit ya muda, unaweza kaedit video yenye urefu wowote kama vile CapCut. Tofauti yake labda ni features tu, hawa wana features nyingi ambazo wanataka ulipie, ila CapCut wamekupa free nyingi zaidi. Kwa hiyo kwa leo niko na hilo, ila next time tutajifunza, na kama utakuwa na kitu chochote ambacho unataka kujifunza kuhusiana na teknolojia au simu, ufundi simu, simu ya changamoto, basi unaweza ka comment hapa, kwa sababu tuko na mabingwa, tuko na wataalamu wa hivi vitu ambao wamebobea kwa muda mrefu. Cha kufanya ni usubscribe kwenye hilo neno jekundu liloandikwa subscribe, gusa hilo neno litakuwa umesha subscribe, then utakuwa kila kipindi utakuwa unajifunza, na pia kama una maswali yoyote unaweza ka comment hapo down, nitakujibu. Kwa wewe beginner pia unataka kujifunza namna gani ya kucreate channel, unataka kujua namna gani ya kukuza channel yako iwe na viewers wengi, unataka pia ujue namna gani unaweza kaunganisha na mfumo wa kwanza kulipwa, basi comment hapo down, tutaendelea kufundishana mwanzo mpaka mwisho. We love guys, see you next time at the Profit Time. Check the Don Classic behind the screen.